Kwanza niseme astaghfirullahi lazim.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Hakuna binadamu mbaya duniani, hayupo.
Ni kweli.
Hayupo. Ulichokuwa hukiwezi kukitengeneza hata kucha, basi sio kibaya. Mbona yeye hajamtengeneza Aziz Ki wake tukamuona kamuoa? Yuko wapi alomuoa?
Hapo sasa
Wasitake nikasema mengi. Ile ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
kabisa.
Hamisa kapata riziki. Choyo.
Choyo.
Choyo kaona mwenzie kapata zaidi ya yeye anavyofanya. Kusema kweli, watoto wa kike utaweza kuwa na mashoga, lakini si shoga, si shoga, shoga wengine si shoga. Na akisogea pia anaweza kumuibia. Kama amesema hayo, sio mtoto mzuri, sio mtoto mwema, kwa sababu alikuwa hamtakii mema mwenziwe.
Alikuwa rafiki yake.
Sasa urafiki gani huo wa kuwa unamsema mwenzio kauona mdomo wa Aziz Ki na yeye je ya kwake?
Ni kweli. Kaongea mengi.
Kaongea mimi ndio huwa nasema watoto wa kike hawachagui la kusema, anasahau nyuma ya pazia lake kulikuwa na nini.
Pengine
Aweza tu kiasi kama hivi, lakini unaambiwa hakuna kitu kizuri kama kumstiri binadamu mwenzio. Ukimstiri binadamu mwenzio na wewe utastiriwa. Asiseme maneno mengi na yeye bado hajamaliza. Sema kweli, kama kasema hayo sio vizuri, si vizuri.
Na mwali hasa aliyefundwa akapewa fundo anaweza kutoa yaliyotumikaga chumbani kwake.
Anaweza akatoa kwa hasira, pengine alikuwa anakitaka kile kitu akipati tena.
Ah.
Anaweza kusema hayo kuwa anakitaka bado, na kama angekuwa hamtaki asingesema hayo, pengine anamtamani bado.
Ah. Ah.
Seme tukiwa kwenye mitandao tusijisahau. Unaweza kuwa ukawa kwenye mitandao lakini usijisahau. Usiwaambie watu maneno mabaya, ukawa kashifu, useme oh, mimi nazo pesa sana, naweza kutumia sana, sijui mimi naweza kujifanyia sana. Usitukane mamba kabla hujavuka mto. Na hili la Nicole, hata sisi pia watu wazima, mimi niko kwenye mitandao, lakini ni somo kubwa sana kwa binadamu yoyote anaweza kumtokea. Kwa vile yeye ni kioo cha jamii ameonekana, lakini wako nyuma ya pazia, wako kina Nicole wengi sana.
Wanaokula pesa za watu. Sawa sawa.
Wanakula pesa za watu, wanahujumu, wanafanya vitu vibaya, wanatoa kashfa, lakini wao hawaonekani.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa Nicole ameonesha kuwa tusitendee watu ubaya.
Ni kweli.
Tunahitaji, angefanya jambo jema leo hii zile milioni 43 sijui ngapi zingetoka just like that. Lakini hakuna mtu anataka kuchanga kwa sababu ameona kabisa kwanza kafanya dhulma, kachukua pesa za watu. Lakini pia niseme na hao mazumbukuku ulimwengu kwa huku, unamwamini vipi mtu kumpa pesa yako? Unatoaje milioni 10 we benki hakuna? Benki zilojaa tele, unachukuaje pesa ukampe mtu binadamu mwenzio kweli? Kuna kuaminika sasa hivi? Sasa hivi usimwamini hata ndugu yako uliyezaliwa naye.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Kwa kweli Nicole nampa pole huko aliko, akitoka ana la kujifunza, akae kwa adabu, aseme maneno mazuri, ile kusema maneno mabaya na hisi ndio watu wanazidi. Mimi naona video zimekuwa nyingi, wanamuekti sana ule mdomo, ile shepu, lakini na hao pia wanaofanya hivyo wasijisahau, wasijisahau. Usiseme mtu wakati na wewe bado uko duniani.
Ni kweli.
Ukishakata pumzi ndio huna lako jambo.
Ni kweli.
Lakini mimi niseme tupunguze tena hii kumsema sema, tumwache sheria ichukue mkondo wake.